Hello, kwa majina naitwa Agnes, ni mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Dodoma. Napenda kuitazama Mkoi TV Online kwa sababu ni TV yenye mafunzo, inafundisha na ina matukio ya kusisimua ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kila siku. Pia Mkoi TV Online ni TV inayofikisha mafunzo kwa jamii kulingana na matukio yake, jamii inajifunza kupitia matukio hayo. Nakukaribisha Tanzania uitazame Mkoi TV Online popote pale ulipo duniani kote. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Bye bye.
Mkoi TV.
Ndugu mwandishi, kama nilivyosema hapo awali, brother yangu Director Mkoi, naiomba jamii isinihukumu kwa hichi ambacho nakizungumzia na kushare na Watanzania, kwa sababu binadamu wote na imani tumeumbwa katika kujifunza. Kuna yapo ya kuyafata na hata mengine kama utaona yamekukwaza basi tusameheane, lakini nipo katika kuongea ukweli kutokana sasa hivi ni mtu wa tofauti sana ambaye tayari napitia katika mapito ya kutubu na nimetubu pia, kwa sababu historia yangu inaelezea kwamba awali nilikuwa ni mtu wa tofauti kabisa kabisa. Yani ni heri ukutane na simba, anaweza akakusamehe aidha akiwa ameshiba au mnyama mwingine yoyote mkali yule. Yani ni bora ukutane na kiumbe chingine chochote hata msituni kinaweza kukuonea huruma kuliko kukutana na timu yangu ambayo nilikuwa na share nayo mambo yangu ambayo nilikuwa najihusika nayo, ambayo si mambo mazuri pia kibinadamu nadhani. Na hicho ndo kilichosababisha mimi kwenda gerezani na kukaa takribani miaka 4, na kila kesi moja ilikuwa hukumu yake ni miaka 30, ambayo 30 ukiipiga mara 4 unapata miaka 120 sikosei. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipambania, na hata mimi pia mwenyewe nilijipambania kutokana na usikivu wangu. Najua baadhi ya watu wapo ambao wanahukumu askari, wanahukumu magereza ambao pia ni askari. Umeona bwana, lakini kimimi hapa siwezi kumhukumu mtu yoyote katika majeshi hayo mawili ambayo nimeyataja, kwa sababu mpaka leo mimi nina ukaribu na magereza. Wapo watu ambao tuna share nao story, wamenifunza mengi, na ndio maana hata kule Zanzibar wanasema kwamba ni chuo cha mafunzo. Lakini endapo kwa mara ya kwanza unapokwenda pale, kufika pale nafsini utaweka kwamba si sehemu nzuri, wala watu wenyewe unakutana nao si watu wazuri, namaanisha magereza. Lakini hapana, naomba tusinukuu hivyo. Mimi pia nimepata faida nikiwa gerezani. Leo hii naijua sheria, naweza nikasema kama vile nimesoma chuo cha sheria, lakini nimesoma nikiwa gerezani na nilijisimamia mwenyewe kesi zangu kutokana na usikivu wangu. Huwezi amini, mpaka leo nimekutana na huyu director Mkoi wa EFM. Kesi zote nimezimaliza na nimezizungumza mwenyewe mwanzo mwisho. Na unaambiwa kuto kuijua sheria basi haina sababu ya wewe kuto kufuata sheria. Mimi nilifuata sheria kama ninavyohitaji, basi mpaka leo hii unaniona hapa ndugu mwandishi, ulivyokuja kunitembelea, na mengi sana ya kuyasimulia kutokana na misukosuko ambayo nimeipitia. Umeona bwana. Kwa hiyo nahitaji usikivu wenu, tushare wote katika hichi ambacho nahitaji kuongea, na imani yapo ya kujifunza kupitia mimi. Lakini namuomba tena Mwenyezi Mungu aniepushe juu ya hili nilopitia. Nimeshatubu, nimeshaenda nyumba za ibada mbalimbali na bado nazidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam Magomeni. Elimu yangu ya msingi nimeipata katika shule ya msingi Mzimuni. Nilisoma pale mpaka darasa la 7. Baada ya kumaliza darasa la 7 nilipata nafasi ya kujiunga na sekondari ambayo nilisoma Azania Secondary School. Baada ya kumaliza pale, kwa bahati mbaya nilimpoteza mzazi wangu mmoja wa kike ambaye ni mama yangu. Nikashindwa kuendelea na mengine ambayo nilitakiwa niendelee nayo, aidha kufika chuo au kwenda wapi.
Nikajikuta kwamba nakosa msukumo ambao utanifanya mimi nisome zaidi. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nahangaika na mambo mbalimbali, nilipitia gereji kujifunza masuala ya ufundi. Nikashukuru Mungu, nikawa fundi, nikawa na idea na magari. Lakini kadri siku zinavyoenda nikaja kuwa pia ni dereva wa gari, aliyakuwa sikusoma chuo chochote cha driving, ila nilijua gari kupitia gereji. Wakati naendelea na masuala yangu ya magari, kumbukumbu zangu, nikawa ni mtu ambaye wa makundi na marafiki na hivi. Nikaja kuingiwa na tamaa katika kumbukumbu zangu baada ya kuona wenzangu, mtu anavaa vizuri, kijana mdogo anaendesha gari, ana mwanamke mzuri, umeona bwana. Kwa hiyo katika kushare story na marafiki, unaweza kukutana na marafiki wazuri, unaweza kukutana na marafiki pia wengine si wazuri. Sasa mimi hapa nikaja kukutana na marafiki ambao kwa kipindi hicho niliwaona ni wazuri, lakini kwa ulimwengu walikuwa si wazuri, na kunishawishi mambo mbalimbali, na hasa kupitia taaluma yangu ya udereva. Nakumbuka nilikutana na vikundi vya uhalifu, umeona bwana, wakawa wananishauri kwamba bwana, wewe ni dereva, basi tunaomba tukutumie katika mambo yetu, tupeleke sehemu kadhaa kadhaa kadhaa, tufanye mambo yetu, lakini wewe utakuwa ni kama transporter yetu. Basi kutokana na mwenyewe nilikuwa na shida zangu, na kipindi hicho hali kwangu ilikuwa ni ngumu, nikamwambia haina shida, haina shida. Nikawa nashiriki baadhi ya matukio, umeona bwana, ambayo matukio ni ya kudhulumu kilichokuwa cha mtu, naweza nikasema hivyo. Umeona bwana, naweza nikawatoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, mimi napaki sehemu, wao wanaenda wanafanya uhalifu wao, vya kuporwa vinaporwa, vya kunyang'anywa vinanyang'anywa, nawapakia na watoa katika hiyo sehemu salama. Umeona bwana. Basi nakuja napewa kitu ambacho mimi nastahiki kwa mujibu wa wao wenyewe, wanaona kipi kinafaa mimi wanipe, napewa pale. Kidogo nikaanza kuona tofauti ya maisha, nikawa navaa vizuri, umeona, nafanya kitu ambacho mimi nakitaka. Ikapelekea pia pesa hizo hizo za haramu, nikaja nikafunga ndoa na mwanamke ambaye tulipendana, nikaja nikajaliwa pia mtoto. Basi hayo ndio akawa ni maisha yangu. Nafanya vitu tofauti tofauti, tunadhuru watu, umeona bwana, ni uhalifu. Tunaweza tukaenda labda kwenye majumba ya Wachina huko, watu wanaenda wanaiba pesa, umeona bwana, majumba ya wazungu wanaenda watu wanaiba pesa. Basi ikawa maisha yangu yako ni hivyo, yani ni kwamba mimi ni mtu ambaye wa kusikilizia simu na kujua leo wapi tunaenda kuwajibika nikiwa kama transporter, umeona, na sijisifii kwa kitu kiovu, lakini nikiongelea kwa wale waliopita, mimi nilikuwa dereva moja mzuri sana sana, dereva mzuri sana ambaye kitu ambacho nahitaji kukifanya basi kipo tayari katika kichwa changu, kwamba najua hapa hata ikitokea ambush nimekimbizwa, basi sehemu fulani nitakuta hichi, sehemu fulani muda fulani kuna hichi, sehemu fulani ni hivi, yani zile njia ambazo ziko tayari katika kichwa changu, kwa sababu mji wa Dar es Salaam mimi nimezaliwa, najua chochoro zote, yani kwa kifupi. Basi hayo ndio yalikuwa maisha yangu, lakini iliendelea na matukio ambayo naweza nikasema hayana idadi, sehemu tofauti tofauti nilitenda dhambi hiyo, na mpaka kufikia mnamo mwaka 2019 hatima yangu ilipofikia pale mimi kuingia mikononi mwa serikali. Yani nilitrakiwa nadhani nikakosekana. Na kuna kipindi mimi nilipoona matukio yamezidi kuwa mengi sana, nilikimbia, nikakimbilia South Africa. Nilikaa Johannesburg kama mwaka hivi. Nilipokuja kurudi, serikali kumbe bado ilikuwa inanihitaji, na serikali na mkono mrefu. Basi baada ya kukaa Johannesburg kwa muda, kwa sababu kule pia tuna marafiki ambao wengine wanajihusisha na masuala hayo ya uhalifu, walinipokea huku, nikawa napata taarifa tu kwamba fulani amefariki kutokana na shughuli hizi, kwamba fulani ni hivi. Basi mimi nilirudi nikakutana na baadhi ya wenzangu ambao wamebaki, Na nakumbuka kuna siku tulienda sehemu baada ya lile tukio kufanyika, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa na usafiri ni mbali kidogo na wao walipoenda, waliniambia leo bwana paki usafiri mbali kidogo. Sasa baada ya kufanya kile kitu na kumaliza, wakanicheki kwenye mawasiliano, bwana sisi tushamaliza, hem sogea mtaa fulani. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ndugu mwandishi, mimi nilikosea mtaa. Nilikosea mtaa, nikaingia mtaa sio, na nilipofika tu nikawa nimewacheki, bwana mimi nimefika. Huwezi amini mimi ndio nilikuwa sababu ya wale wenzangu kufariki, kwa sababu wao walitoka katika ule mtaa mwingine wakiamini kwamba mimi nimeshafika. Kumbe mtaa nilofika ni ile mitaa mirefu ambayo yani ina fence, haina kona. Kwa ule mtaa uliotoka ulikuwa ni mrefu, mimi niko mtaa nyuma yake. Huwezi amini watu walichezea kichapo, wanafariki. Na mimi nilivyosikia kelele mtaa wa pili, nikauliza kuna nini? Nikaambiwa bwana huko kuna wezi wanapigwa. Wezi eh. Nikashikwa na shauku nikasema, sio ndugu zangu kweli ya. Ikabidi mimi nigeuze usafiri niende mpaka pale. Huwezi amini nafika pale nakuta watu tayari chapa chapa. Baadhi walikuwa wananitazama na mimi nawatazama, lakini kwamba hawana tena nguvu ya kutoa kauli, na hata mimi pia sikuweza kusema kwamba mimi hawa watu nawafahamu. Yaani ni watu ambao walikata roho aliyakuwa mimi nawaona. Nikaondoka pale nikiwa na maumivu nafsini na kurudi mpaka sehemu husika ambayo ilitakiwa mimi nirudi. Kwa hiyo kitu kile mimi kinanitesa sana, yani kilinitesa, na pia nikiwa bado natafutwa. Basi kumbe serikali ilikuwa bado inaniwinda, umeona bwana. Wameendelea kunitafuta, wameendelea kunitafuta, nikawa narukaruka, narukaruka, narukaruka. Nikaja kutegewa mtego ambao nilikuja kukamatika kirahisi sana. Yaani ukweli kwamba mimi nilikamatwa kisa ni mwanamke. Nilikuwa napigiwa simu na mtu ambaye ananitaja hadi jina, sijajua amenifahamu vipi, kwamba sijui mara tulisoma wote, tunaomba tuonane, sijui hivi. Nikawa namkataa kama wiki 2 hivi nadhani. Lakini siku ambayo nimekubali tuonane, mimi nilikuwa na rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu kuna mtu moja mbili tatu ana force sana tuonane. Naomba hii simu yangu shika wewe, alafu twende mpaka eneo husika. Akifika pale wewe ndio utafanya ni mimi hapa. Yule rafiki yangu alinisikiliza pasipokuwa na kujua kitu chochote ambacho kinaendelea katika nafsi yangu. Kwa hiyo kweli yale mawasiliano yangu mimi nikampa yeye, na yule mtu nakumbuka alijitambulisha, bwana mimi naitwa, naomba jina nilihifadhi kwa maudhui. Naitwa mtu fulani fulani, basi naomba tuonane sehemu fulani. Nikamwambia haina shida. Wakati anakuja na mimi kama challenge nicheza, nikasema yeye ameniambia ana usafiri, anakuja na gari aina ya Raum. Nikaomba nitajie na rangi, akanitajia mpaka rangi. Kwa hiyo mimi nikatafuta pikipiki kwamba hiyo sehemu nilomtajia ni mbele, akipita hiyo gari mimi nitaijua, basi ile gari niifuate nyuma ili nijue kwamba ndani kuna nani au amekuja na kina nani. Basi muda ulipowadia yule mtu alikuja na kweli ile gari niliiona ya rangi hiyo tajwa ambayo nimetajiwa. Ile gari mimi nikawa naifuata nyuma, lakini yule rafiki yangu yeye ndio nilimweka kama chambo sehemu husika, yani akaipokea hiyo gari wakutane titi for tat. Wakati mimi naifuata ile gari, ile gari ilikuwa ina tinted. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri nikawa sioni ndani. Nikawa naambia bodaboda, hebu jitahidi kusogea mpaka kwenye kioo cha nyuma pale ili mimi nijue huyu mtu yupo na nani. Wakati ile gari inaenda kweli nikawa nimekaza kabisa macho naangalia ndani kuna nani. Kwa bahati nzuri nikaona kweli ndani kuna mtoto wa kike na yupo peke yake. Siti za nyuma hazina watu wala ile ya mbele haina watu. Basi pale nikaondoa hofu, nikaona kweli huyu mtu nastahili kuonana naye. Basi yule mtu alipofika pale, yani angalia akili tena ikanipa kwamba yule mwenzangu akionana na yule mtu yani kama sijui atafaidi sijui ni vipi, alikuwa ni binti mzuri. Kwa hiyo nikaanza kujitokeza mimi tena kabla hata yule mtu hajapiga simu. Nikafika mpaka kwenye kioo cha gari nikagonga, nikamsalimia, dada habari? Salama, lakini sura kila nikiangalia ni mtu ambaye simfahamu. Akanambia yeye ndo mimi bwana, tulikuwa tunawasiliana hivi na hivi, basi naomba tukae tuzungumze. Nikamwambia sasa kutokana na mazungumzo Kulikuwa kuna hoteli ambayo pia naomba nihifadhi kwa jina kutokana na sababu ambazo za kibiashara, naweza nikasema hivyo. Tukaenda mpaka kwenye ile hoteli, huwezi amini, nakaa tu nikaona pikipiki kama 4 zimekuja, alafu hizo pikipiki zote zimebeba watu mishkaki, yani nikimaanisha mishkaki na maana watu wawili wawili. Akili ikaniambia hapa si pa kukaa. Kutokana na hii hoteli jinsi ilivyo na hadhi ya hii hoteli, haiwezekani ujue watu kama wale waje hapa. Nikatoka kama naenda reception. Wakati naelekea reception, yule dada akaniuliza unaelekea wapi Hedi? Nikamwambia nakuja. Wakati naelekea reception, kuna mtu wa kwenye pikipiki, yeye ndio alifanya mimi nigundue kwamba wale ni maaskari. Yeye aliruka kwanza kabla ile pikipiki ya kusimama, na hisi akili yake ilimpa kwamba mimi tayari naondoka katika maeneo yale. Lakini mimi nilisema ngoja kwanza niwatege hawa, nipige hatua kadhaa kama naenda reception, kwa sababu kuna njia, nione nitafuatwa na nani. Basi yule jamaa aliporuka, yani kitendo cha kuruka tu, huwezi amini, na mimi yani nilifungua, nikifungua na maanisha kukimbia. Akili kanipa kabisa kwamba hapa tayari nipo katika mtego. Huwezi amini nilikimbizana na yule jamaa, na kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa ni mtu wa mazoezi, yani nilikuwa ni mtu wa sprint, yani nilikimbia, tulikimbizana umbali mrefu sana, na ilifika stage nikaingia kwenye nyumba ambayo chumba cha kwanza nimegusa kimefungwa, chumba cha pili kimefungwa, akili kanipa nikimbilie chooni. Nikakimbilia chooni, chooni nyinyi niko na haitoshi, sababu ile juu kama kuna dari ambalo liko wazi unaweza ukapanda, nikapanda kule juu. Kwa nje huko nikawa nasikia tu watu, akapita hapa, akapita hapa, kuna watu wanauliza, mimi sijamuona hivi na hivi, yani nasikia zile kelele. Lakini huwezi amini kuna dada kumbe katika ile nyumba nilivyoingia yule dada aliniona. Aliwaambia, yani askari walikuwa tayari washakata tamaa wanatoka, yani katika ile nyumba wanaondoka wapo kwa nje. Kumbe nje walikutana na mtu ambaye mimi aliniona. Akamwambia bwana, kweli humu ndani mmeingia lakini hamjaingia chooni. Kweli kuna askari mmoja akaja hadi chooni. Kuja chooni akaangalia hivi, kufungua mlango kweupe. Akafungua choo cha pili cheupe. Akili yake ikampa arudi tena choo cha kwanza. Akasema arudi tena kuangalia juu, huwezi amini anikuta mimi nimedanda, yani misili ya baibui naweza nikasema hivyo, au mjusi. Akatoa bunduki yake pale, akaniambia uko chini ya ulinzi, usijaribu kufanya kitu chochote, shuka chini, lala chini. Usiamini mimi nililala mule mule chooni. Nikaja nikafungwa bangili kwa msemo wa sisi vijana au ni pingu. Umeona bwana, nikafungwa pingu, nikatolewa kutoka nje, nikakutana na defender mbili ambazo zimesheheni maskari na gari ndogo moja, na askari wengine wakaingia katika ile ile gari alikuja nayo yule binti. Pale ndo nikapata picha kwamba huyu binti wamemtumia kama ni mtu wa kuninasa mimi. Sasa baada ya kutolewa pale, huwezi amini ikawa ni taharuki ule mtaa, kwa sababu kuna watu ambao naheshimiana nao, nashinda nao, tunapiga story, lakini hawajui background yangu kwamba nini kinaendelea. Umeona, wakawa wanajiuliza huyu mtu vipi, ni jambazi, ni tapeli, yani wakawa wamebaki na question. Kwa hiyo askari wale niliwaona kwa wingi ule, wengine wamevaa maski, yani ni wale askari wa anti robbery ambao wengine wamekuja bila mavazi, wakanichukua na kunipeleka katika kituo husika. Basi ilikuwa yani ndo kwa mara ya kwanza yani nakamatwa kibabe kama vile. Nafsini nikasema da, mimi nimeisha tena. Umeona, nilivyofikishwa kituoni, kwa sababu kipindi hicho hata mienendo ya kesi nilikuwa bado sijui. Mimi nilikuwa najua tu hizi hizi kesi umempiga mtu kibao, sijui umemtukana, kesi ambazo ni ndogo ndogo hizi. Kweli nilivyofika mimi kituoni pale nikaandikwa jina langu na kwa lock up. Basi nilivyofikishwa kituo cha Magomeni nikafunguliwa pale kesi yangu, na kesi ambazo nimezikuta tayari zipo ni kesi 4. Umeona bwana, sema sikutaka kuzijaji sana kwa muda huo kwa sababu nilikuwa nimefika niko hoi. Nikafikishwa lock up, nikawa nimekaa pale. Nikakutana na marafiki ambao wapo mule mule ndani, nikawa napiga piga nao stories za hapa na pale na kuwaelezea kitu ambacho kimenifanya nikamatwe. Basi ndugu mwandishi, huwezi amini, nilikaa kituoni kwa muda wa miezi 5, yani mpaka nilianza kuwa mweupe hivi.
Nikawa napelekwa katika vituo mbalimbali kama vile Mabatini, nimepelekwa Magomeni, nimepelekwa Oysterbay. Yaani vituo tofauti tofauti kwa sababu kipindi kile nilikuwa nahitajika. Basi nikakaa. Sasa kuna wale askari wa zamu ambao wanaingia pale mapokezi au kwa jina lingine CRO, yani kwa mujibu wa jeshi la polisi. Wakiingia zamu namuuliza askari, bwana mimi nina kesi gani? Nakuta askari anakuambia, yani wewe ndio sitaki hata kuongea na wewe. Yani wewe nitaita majina ya watu wote, lakini wewe unafahamika kwamba wewe upo, haina shida, tena kaa kule, rudi kule. Umeona bwana? Naambia nirudi huko vipi? Kwani hizi kesi zangu si kesi kama kesi nyingine? Anasema kweli ni kesi, lakini kwamba yani wewe ni dangerous kwanza hapa kituoni. Jina lako lenyewe limeandikwa na kalamu nyekundu. Na huu ni mwongozo kutoka juu kwa viongozi wetu. Kwa hiyo inabidi tukuangalie sana. Basi nikawa sina jinsi, ikawa ndugu tu wanakuja wananiletea mahitaji, aidha chakula, umeona. Na akawa anakuja mke wangu, kwa sababu mimi kipindi napata pesa za haramu pia nilioa mke wa ndoa kabisa, nikafanya hadi sherehe. Akawa anakuja mke wangu, wakwe zangu, baadhi ya watu, marafiki. Lakini nikawa sijui nini hatima yangu, kwa sababu miezi ishafika 5 niko kituo cha polisi. Sijui nini kinaendelea mbele. Basi mpaka siku ya siku ghafla tu nilikuta naitwa kwamba nahitajika kwenda mahakamani. Kweli nilitolewa kwa sababu kesi zangu zilikuwa haina dhamana, hata uweke nyumba haina dhamana, armed robbery haina dhamana. Nikapelekwa katika mahakama ya wilaya. Nilipopelekwa mahakama ya wilaya nikasomewa shtaka langu moja ambao ni unyang'anyi wa kutumia silaha, na mheshimiwa hakimu alieleza kwamba kesi hii haina dhamana, hivyo basi natakiwa niende gerezani na kuwa na mahudhurio tu ya tarehe ambazo napangiwa mimi tena kurudi gerezani. Huwezi amini, nilipoambiwa vile nilihisi kama mtu ambaye nimeshikwa na stroke, kwa sababu jela mimi ni kitu ambao nilikuwa nakisikia tu. Jela, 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 jela. Lakini nilikuwa sijui jela na sijui inafananaje wala mlango wake ukoje au watu mundani wanaishi vipi. Basi ulipofika muda wa kwenda gerezani, nilikuja gari la magereza na kupelekwa gerezani Segerea. Huwezi amini, kwa mara ya kwanza nauona ule mlango ni mlango ambao toka nizaliwe mpaka leo hii hapa nilipo na miaka 34 sijawahi kukutana nao sehemu yoyote ile. Na nishazunguka sehemu nyingi, yani sijawahi kukutana nao ule mlango. Kwanza sijajua umetengenezwa na material aina gani. Basi tulipokelewa, sababu pale kuna milango kama miwili. Milango mitatu mpaka uingie jela yenyewe. Yaani kuna mlango wa kwanza utakaribishwa, utaulizwa jina lako, unaishi wapi, hati iliyokuleta pale atakabidhiwa, atakupokea, utaulizwa una nini cha kukabidhi. Umeona, utaenda geti la pili pia utahojiwa, utafunguliwa. Geti la tatu sasa ndo rasmi wewe uko jela. Basi mimi nilipokelewa kwa muda ule, nikaambiwa, nikaonyeshwa kuna watu wanaitwa manyapara. Nikaambiwa bwana, huyu ndio alikuwa nyapara wako, utamtambulisha jina. Na kwa bahati nzuri wale manyapara kabla ya kukupeleka sehemu husika ya kupumzika, kwanza wanakuhoji, kwa sababu hauko mwenyewe, yaani mnapelekwa kama watu 10 au 20. Na mahojiano yao ni kwamba una umri gani, unamtajia umri, nje ulikuwa unajishughulisha na nini, je, ni kipi ambacho kimekuleta, na katika imani yako ulibezi katika dini, yani katika dini yako ulibezi katika dini, yani wewe unaijua dini. Mimi kwa bahati nzuri dini nimesoma sana sana, kwa sababu sisi kwetu Tanga kule ni kama lazima, yani kujua kuna makabila kama Warangi, watu wa Tanga, Wapemba, kusoma Qur'ani jambo la kawaida sana. Kwa hiyo mimi nilisoma sana Qur'ani. Kwa hiyo yule nyapara wangu nilimjibu, bwana, mimi naifahamu Qur'ani. Akanipa interview, hem nisomee sura fulani, nikamsomea. Hem taja nguzo zako za dini ziko ngapi, nikamtajia. Akanambia sawa, basi wewe nikikuangalia kwa jinsi ulivyo, kwa sababu ndugu mwandishi, mimi ni mtu ambaye sifanani na hata ya matukio ambayo nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nyapara alivyoniangalia, japo nilimtajia kesi husika, akanambia kwa jinsi ulivyo wewe, unafaa wewe unalala msikitini, kwa sababu kule jela pia kuna msikitini. Wewe unafaa uende kwa watu wa msikitini. Baadaye nilimfuata pembeni nikamwambia kwa nini umeniteua nikalala msikitini? Akanambia wewe una chochote cha kuchangia hata katika madarasa ya dini, kwa sababu dini naijua na huku tupo katika kujifunza.
Basi wewe utaenda msikitini, usiangalie nini kimekuleta hapa, tayari upo katika ulimwengu mwingine, utaanza maisha mapya. Nachokuomba tu mdogo wangu, ya nje naomba uyasahau, maana ukisema uyalete ya nje humu ndani utajitoa yani kisaikolojia. Unaweza ukakonda bure, kuna mtu mwingine humu anakufa kwa mawazo, unaweza ukapata maradhi humu. Kwa hiyo wewe ikubali hii hali kwamba tayari uko hapa na sisi ndo ndugu zako. Basi alinipa maneno ya busara, nikamuelewa, nikaenda kuonyeshwa wapi msikiti ulipo. Nikaanza maisha yangu upya ndani ya msikiti. Kwa hiyo msikitini mule ikawa yani ni lazima ninapoisikia adhana niamke ni swali, kwa sababu ni msikitini. Kuna jambo lolote la dini, labda watu wanasoma visomo na nini, kuombeana kwa matatizo mbalimbali, inabidi na mimi nishiriki. Chochote kinachohusu dini yani inabidi mimi na mimi nishiriki. Sasa mule msikitini kuna uongozi. Uongozi huwa unatembea na wewe, yani kukufuatilia na maanisha kukuangalia, je, huyu mtu aliyokuwepo au alokuja yupo vipi, ana tabia zipi? Wewe amini, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza nilivyoingia gerezani nilikuwa sio mtu wa makundi. Kwa sababu kuna mtu mwingine anapata matatizo alafu hataki kukubali kwamba lile ni tatizo, hataki kuamini kwamba lile ni tatizo. Basi mule ndani unakuta msela yeye, mgomvi yeye, mtemi yeye. Kwa hiyo vile vitu ambavyo yani katika akili yangu vilikuwa havipo na vilikuwa havipo, nilikuwa nasononeka sana nje nimemwacha mtoto wangu ambaye nampenda kushinda kitu chochote. Kwa hiyo kuna siku moja nakumbuka nikaitwa na ustazi mkuu wa gereza zima. Nikawa nasoma naye Qur'an. Tukawa tunasoma soma Qur'ani, tumesoma Qur'ani, tumesoma Qur'ani, tumesoma Qur'ani. Akaniambia, Edi, naomba nikuteue nikiwa kama mimi ustazi mkuu wa gereza, japo naye ana mashtaka yake ni makubwa, kesi za bunduki. Umeona bwana? Akaniambia naomba nikuteue wewe ndio uwe mpiga adhana msikitini. Kwanza una sauti nzuri. Akanifanyia interview. Hem, naomba uadhini nikusikie. Na kweli mimi nilipitia mambo ya kuimba imba kaswida, nimeimba sana kaswida. Akaniambia sauti yako inafaa sana kuamsha watu wawe na swali. Basi aliponiambia ni adhini, labda kwa faida ya wewe pia msikilizaji ambaye tunashare story hii pia usikie kipi ambacho ni mimi nilikifanya kwa ustazi mpaka akaniteua niwe muadhini. Umeona bwana. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. La Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma rabbana ati tamma. Kwa hiyo mtangazaji ni kama hivyo. Kwa hiyo alinisikiliza akanambia, wewe unafaa kuwa mwadhini wa gerezani. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo na mimi pia nipo katika harakati za kumuomba Mwenyezi Mungu ili animalizie yale matatizo. Mimi ndo nikawa muadhini msikitini na adhini na shiriki visomo mbalimbali. Umeona bana. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda kwa mujibu ya muongozo wa magereza wenyewe wanavyotaka. Ukiambiwa fanya hivi unafanya hivi. Ukiwa mkaidi ndio hivyo utaona wabaya. Lakini mimi mwenyewe nilishajiwekea katika nafsi yangu kwamba siwezi kukiuka msaafu wa humu ndani, kwamba nimeambiwa niishi vipi na protocol zao ni zipi. Ili niishi kwa amani inatakiwa nifate vile vitu wanavyovitaka wao magereza. Kwa hiyo mimi nikisikia saa hizi bwana muda wa kulala ni muda wa kulala, huu muda wa kula muda wa kula, muda wa michezo kama naweza kushiriki, kwa sababu nilikuwa pia ni mpenzi wa mpira, nilicheza sana mpira. Naenda kushiriki, nacheza mpira. Bwana hichi hakitakiwi basi sifanyi, hichi kinatakiwa. Na nilikuwa naishi kwa mifano hiyo kwa sababu nilikuwa naona watu ambao wanaleta ukaidi nini kinawakuta ndani ya gereza, kwa sababu mule ukiwa ni mkaidi kuna jela ndani ya jela, yaani uko jela na bado kuna jela. Utaadhibiwa kutokana na makosa yako na utapelekwa jela mule mule, ambayo hiyo jela sasa utakayopelekwa mule ndani ni jela ambayo utaishi peke yako kama mpweke, inaitwa PC. Utafungiwa PC, labda utaambiwa adhabu yako ni mwezi mmoja, basi wewe utakuwa ukai na mtu yoyote, ni chumba ambacho unakaa peke yako, na iko chumba kitafunguliwa ni muda wa ukaguzi na muda wewe wa kuletewa chakula tu, lakini wenzako utakuwa unaona wale kwa mbali yani, na hao wenzako pia hawaruhusiwi kusogea katika mlango wa PC kwa sababu umeadhibiwa, yani huruhusiwi kuongea na mtu yoyote. Kwa hiyo vitu hivyo, ndugu mwandishi, mimi nilikuwa sitaki vinikute kwa kifupi. Nikawa naishi wanavyotaka wao, na wapo watu wengine pia wamehukumiwa so makosa yao. Mtu anakuelezea bwana, mimi nipo na miaka 9, miaka 10, kesi sijui. Kwa hiyo mimi nikawa natafuta marafiki wa mule ndani ambao wanaweza wakanipa ushauri ambao wa kuniambia nini nifanye ili kesi yangu iwe nyepesi na kuweza kwenda uraiani na kuanza maisha mengine. Yaani kuna kitu ambacho pia nataka niwavumbue mule, kuna watu wanajua sana sheria na wapo pia wanasheria. Hao wanasheria wanatumia nafasi hizo pia kumfunza mtu ambaye haijui sheria. Kwa hiyo ni upeo wako mwenyewe. Kama utahitaji kwenda kufundishwa sawa, au ukiona kama unapoteza muda, hiyo is up to wewe, naweza nikasema uende ama usiende. Kwa hiyo katika watu ambao wamekubali kwenda, mimi ni mmoja wapo. Kwa sababu kuna watu wana kesi kubwa, hata mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri. Kuna watu wana makesi ya BOT, mabandari, mwingine kaua, madawa, kesi tofauti tofauti, wapo waliobaka, wengine mabangi. Umeona? Kwa hiyo mimi nilimpata rafiki mmoja ambaye anaitwa Gaspar, nikawa naomba anipe mwongozo. Kweli nikiamka asubuhi, sababu mule mnapewa baadhi ya vifaa kama madaftari, peni. Magereza yenyewe unaangalia pia na uelewa wa mtu kwamba huyu mtu ana nia na jambo fulani, anahitaji ajikwamue, basi shika hichi. Mimi nilipokea vifaa nikawa naenda kusoma. Kwenye muda wa kusoma naenda nashiriki nasoma, muda wa kula narudi kula, muda wa kulala basi nalala. Huwezi amini ile hali ilinitesa sana mpaka kuja kuizoea hali ya jela ni miezi kama 3 ama 4. Sasa pale nafsi yangu ikaamini kwamba haya ndo maisha yangu ambayo natakiwa niishi. Sina ubishi nayo. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naweweseka, nawaza mambo ya nje, mtu unawaza starehe, mara sijui upo kitambaa cheupe, sijui upo sijui liquid, sijui upo wapi, unawaza wachumba ulioacha huku, unawaza usafiri, kwa sababu mimi nilikuwa hadi na gari, yani nawaza vitu kibao, yani nawaza makampani, lakini unaweza amini, unaweza kaingia ndani ile kulala ni saa 10, nawaza hadi asubuhi silali, nakuja kusinzia nje labda kwenye uwanja wa mpira. Yani nilikuwa ile hali bado sijaiamini. Lakini baada ya miezi 5 6 ikabidi ni appreciate kwamba mimi sasa hivi natakiwa niishi hivi, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia mimi nina miaka 9, mwingine anakuambia mimi nina miaka 10. Sasa unajiuliza mimi nina miezi 6, je huyu wa miaka 10? Bwana, hii ndio ishakuwa tena poa. Kwa hiyo inabidi sasa nawe uanze kuishi maisha yako, unajishughulisha na vitu vingine ambavyo vinaendelea.
Kwa sababu mahabusu ni mtu ambaye hatakiwi kufanya kazi, mfungwa ndo anafanya kazi, ukishafungwa yani wewe ndo mtu wa serikali. Mahabusu ambaye unasikiliza shtaka, wewe ni upo tu. Wewe utakula michezo, labda ufanya mazoezi, utaenda kwenye kesi yako mahakamani. Basi nikawa nahudhuria mahakamani kesi moja baada ya nyingine, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri kesi zangu mimi zote zilikuwa za mashahidi. Mashahidi wakawa wanakaribia kuja, naumiza kichwa, sasa mimi naenda kusema nini mbele ya mahakama? Umeona bwana? Pale sasa ndio ikabidi nizidishe kutaka kuijua sheria. Kwa hiyo nikawa nasoma Police General Order, yani PGO, mwenendo wa na mwongozo wa polisi. Pia nikawa nasoma kitabu cha Criminal Procedure Act ambacho ni CPA, ni kwa Kiswahili mwenendo wa makosa ya jinai. Na pia nikawa nasoma mambo ya Tanzania Law Report, yani mambo ya sheria yaliyoripotiwa katika vitabu vya sheria vya Tanzania, na ili nijue nini nifanye au najikwamua vipi. Ikafika stage nikawa nasoma mpaka masuala ya katiba, katiba inasema nini kuhusiana na sheria. Umeona bwana, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumweka mwanasheria katika kesi yangu. Kwa hiyo mwanasheria ni mimi mwenyewe, ikabidi nipambane. Na pia labda nifafanue kwa faida, kwa sababu hata mimi mwenyewe awali nilikuwa nikipita nasoma tu mabango, mahakama kuu sijui sehemu fulani, mahakama sijui ya mwanzo hivi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa. Napita nje tunaona watu na suti zao wanaingia wanatoka, lakini mahakama ni chombo pekee na cha utofauti, na ili ujue vitu hivi pasina kupata matatizo huwezi kujua, ndugu msikilizaji. Ila mimi sasa hivi naijua mahakama, naiheshimu mahakama, naheshimu pia na vyombo vya dola, kwa sababu tayari nishapata matatizo. Na ikumbukwe kuwa kesi ambayo au ambazo zilikuwa zinanikabili mimi zilikuwa ziko 4 ambazo zote hazina dhamana. Ni kesi ya armed robbery. Maana kuna armed robbery na vice robbery. Vice robbery ina dhamana ambayo ni kesi tu umemkaba mtu labda roba hivi mkamchukulia vitu vyake mkaachana naye. Na kesi ya armed robbery ni kesi ambayo umetumia silaha ya aina yoyote ambayo inahusiana na kitu ambacho kinaitwa ncha kali. Sasa hizo kesi ndo zilikuwa za kwangu mimi ambazo zinahusiana na vitu vyenye ncha. Japokuwa mimi nilikuwa natumika kama dereva, lakini tayari ni kesi ambazo zinanikabili mimi na zilikuwa ziko 4, na kesi moja ni miaka 30. Ina maana 120 hapo nilikuwa napambana nayo. Basi nikaanza kuhudhuria mahakamani. Kwa mara ya kwanza nikienda na ambapo upelelezi haujakamilika, kwa sababu upelelezi kwa mujibu wa sheria ni siku 30. Umeona bwana? Hapana, ni siku 90, miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza kaenda mahakamani ukaambiwa upelelezi bado, upelelezi bado, upelelezi bado, upelelezi bado. Umeona? Mpaka siku uje kuambiwa upelelezi umekamilika, tayari usha improve baadhi ya vitu, ndio anahitajika mashahidi, sasa kesi ianze kuongeleka. Kwa hiyo kama mimi nilisumbuliwa sana, yani upelelezi bado, upelelezi bado, upelelezi bado, upelelezi bado, mpaka ile miezi inayohitajika ikawa imepita. Lakini ukiwa hujui ufanye nini, kwa sababu mahakama haimfundishi mtu, ila wewe ndio unatakiwa uishawishi mahakama, yani kwa faida hiyo nakupa. Usitegemee ukaenda mahakamani ukaambiwa kwamba mshtakiwa umekuja mbele ya mahakama, upande wa mashtaka faili halipo kwa mfano, wewe ukabaki umesimama tu unamwangalia mheshimiwa. Mheshimiwa atakachokifanyia atakwambia tu, mshtakiwa, nadhani umesikia shahidi hayupo au faili halipo, basi utarudi gerezani mpaka tarehe hiyo. Umeona? Lakini kama utajua jinsi gani ya kuzungumza na mahakama, kwa sababu ina miongozo yake, utakuwa unatafuta haki yako kwa wakati. Mfano mimi nilisumbuliwa sana mpaka kuja kusoma kwanza kujua nikajua kumbe nikienda mahakamani mheshimiwa anatakiwa nimwambie hivi, nimwambie hivi ili nimshawishi haki yangu aitende kwa wakati. Umeona? Nilimwambia tu siku moja mheshimiwa, mheshimiwa, naiomba mahakama yako tukufu na busara zake itende haki juu ya hili, kwa sababu mahakama ndio chombo pekee ambacho kinatoa haki kwa wakati, na haki ambayo inacheleweshwa ni sawa sawa na kunyimwa haki. Umeona? Kwa mujibu wa kifungu 225 naweza nikaachiwa, upande wa mashtaka ukanikamata tena mheshimiwa, au wao walitakiwa waje na kibali ambacho kitaiomba mahakama kuwa tunaomba tuendelee na upelelezi, lakini kuwe na nyaraka ya kielelezo. Lakini mheshimiwa, kila siku tunaambiwa kwa maneno, wananinyima haki yangu mheshimiwa, upande wa mashtaka. Mheshimiwa kweli alinisikiliza, kesi akawa anaifanya kidogo iwe na haraka.
Upelelezi nikaja siku nikaambiwa umekamilika, nikaambiwa sasa ndugu Edi ujiandae kuja kuongea na mashahidi. Basi kisaikolojia nikajiandaa, wakawa wanakuja mashahidi, nazungumza nao kama mashahidi maaskari, mashahidi raia. Lakini huwezi amini, kule gerezani unaweza ukasoma ukajifunza kuunda swali na kujibu swali. Kwa mfano mimi sasa hivi nikiongea na mtu 75% tayari majibu yake nakuwa nayaunda kabla hajamaliza yeye kuzungumza. Nakuwa nambakishia tu 25%. Yaani ni mtu ambaye tayari naishi kwa maswali na majibu. Yaani unachokiongea tayari mimi natengeneza jibu. Kwa mfano kuna siku alikuja shahidi ambaye ni mkamataji, ni askari. Nilikuwa na dayari yangu, alijitambulisha, bwana mimi naitwa Koplo fulani, nimekuja mbele ya mahakama hii kutoa ushahidi juu ya kukamatwa mshtakiwa huyu ambaye yuko mbele ya mahakama. Mheshimiwa akamwambia karibu. Akaulizwa, alosimama mbele ya mahakama hapo unamfahamu? Akasema namfahamu. Anaitwa nani? Akataja jina langu. Je, yuko hapa mahakamani kwa ajili ya shtaka gani? Akasema yuko hapa mahakamani kwa kesi ya armed robbery. Sawa. Akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha akatoa ushahidi kwamba kwa mfano, yani kwa faida nakupa, yani na wewe usikie. Mnamo tarehe fulani nilipigiwa simu na mkubwa wangu wa kazi katika kituo cha polisi Magomeni kwamba kuna mhalifu anatakiwa kukamatwa, yupo maeneo ya Magomeni Dar es Salaam, ameonekana maeneo hayo. Hivyo basi, kutokana kwamba mimi nilikuwa mbali, niliwapigia simu askari jamii ambao wako maeneo yale na kuwapa details zote na kuwapa msichana ambaye amemwadaa huyo mtuhumiwa waende wakamkamate. Na kweli wakafanikiwa kumkamata au askari jamii na kumfikisha katika kituo cha Magomeni. Mimi wakati narudi katika harakati zangu za kazi, huyo askari akasema nilimkuta kweli ameshafikishwa pale na yupo chini ya ulinzi na kuanza prosesi zingine za upelelezi mpaka leo hii amefikishwa mahakamani. Mimi nilikuwa nina diary, ndugu msikilizaji, nikawa nimeandika katika diary kwamba yeye alipigiwa simu na mkubwa wake wa kazi tarehe hiyo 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 hiyo, nikaweka na mabano. Mheshimiwa aliporudi katika upande wangu na kuniuliza, je, ndugu Edi, una ubishi juu alichokisema huyu askari kwamba yeye amehusika katika kukamata wewe, kwamba ndo mkamataji wa wewe? Mimi nikanyosha kidole juu kwa principles za mahakama, nikasema hapana mheshimiwa, huyu hakunikamata mimi. Akaniuliza, mheshimiwa, kwa nini hajakukamata wewe? Nikamwambia mheshimiwa, naomba nimuulize swali na pia haijibu mahakama kwa sababu huu ni muda wa maswali na majibu. Mheshimiwa akaniambia karibu, unaweza kumuuliza. Nikamwambia koplo, kama ulivyojitambulisha, kwa sababu pia upo kiraia, naomba utoe kitambulisho ambacho kitakuonyesha kwamba wewe ni askari. Akatoa kitambulisho. Baada ya kutoa kitambulisho, nikamwambia koplo, hebu niambie mahakama, wewe ulipigiwa simu na mkubwa wako wa kazi, si ndio? Akajibu ndio. Je, wakati unapigiwa simu hiyo humu ndani mahakamani nani alikuwepo? Akasema humu ndani hakuna mtu ambaye alikuwepo. Nikamwambia je, mahakama itaamini vipi kwamba wewe ulipigiwa simu? Je, una print out ya mtandao husika ambao unatumia ambao unaonyesha tarehe hiyo, saa hiyo simu ilitoka kwa mkubwa wako kaja kwako? Akasema hapana, mimi sina print out. Mheshimiwa nikamwona akaandika pale chini, kwa hiyo kwamba hakuna mtu ambaye anaamini kwamba yeye alipigiwa simu. Jibu ni hilo. Pili nikamuuliza, punde tu umesema kwamba wewe ni mkamataji wa mimi, si ndio? Akasema ndio. Hebu niambie mahakama, kati yako wewe na wale askari jamii, nani alinikamata mimi? Akasema wewe ulikamatwa na askari jamii. Nikamuuliza, leo ni siku ambayo alitakiwa haje mtu wa aina gani hapa mahakamani? Akasema alitakiwa aje askari ambaye amekukamata wewe. Nikamuuliza, wewe umemkamata nani? Oh, mimi nimehusika katika kukamata wewe. Je, na wale askari jamii walimkamata nani? Oh, sawa, wewe ulikamatwa na askari jamii. Nikamwambia basi iambie mahakama kwamba mimi nilikamatwa na askari jamii, hujanikamata wewe.
Oh, ndio mheshimiwa, huyu askari jamii mimi nilitoa maelekezo ndio akamkamata. Kwa hiyo pasina ubishi kwamba wewe haukunikamata mimi. Oh, ndio ulikamatwa na askari jamii, wewe umefuata nini? Oh, mimi nimekuja kama askari mkamataji. Kwa hiyo tukawa tunazungushana pale pale kati yako wewe na wale askari jamii ambao ni sungusungu, nani amenikamata mimi? Kwa hiyo jibu mheshimiwa akapata moja kwa moja kwamba mimi nimekamatwa na askari jamii. Nikamwambia mheshimiwa, huyu hakunikamata mimi. Akaambia basi unaweza kwenda. Lakini vitu hivyo vyote nilijifunza wakati niko wapi? Niko gerezani. Na hivyo vitu pia vinatumika hata kwa wanasheria kujifunza jinsi ya kujibu swali na kuuliza swali. Huwezi amini mimi nimetumia muda mwingi sana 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 kusoma sheria. Kwa hiyo ilifika stage wakati naendelea kuzungumza kesi yangu, kuna siku mpaka mheshimiwa hakimu akaniuliza, wewe ni mwanasheria? Nikamwambia hapana mheshimiwa, ila tu nimejipa muda wa kusoma huko nilipo. Namshukuru mheshimiwa yule alikuwa akinisaidia vitu mbalimbali, kwa sababu ilifika stage mimi wakati niko gerezani, mke wangu mwenyewe alikata tamaa, akawa haji, ikawa mahitaji mengine siyapati kama sabuni, labda kubadilisha hizi boxer, nguo, kwa sababu gerezani jinsi unavyojipenda ndio uzima wako. Mtu anayekwambia kwamba kule pabaya sijui na nini, hapana, ina depend na wewe mwenyewe unaishi vipi. Umeona? Kwa vile vitu kwangu mimi vikawa vimekata, ndugu siwaoni, nikauza mali zangu baadhi, nikauza gari, nikauza baadhi ya vitu vinisaidie katika kesi, hela zikaisha. Kwa hiyo nikasema hapa muhimu ili ni mimi mwenyewe na hii sheria. Nikishaijua sheria basi sheria inaweza kanipambania mimi mpaka siku nikajikuta tena nipo uraiani. Kwa hiyo nilisoma sana sheria, nilisoma CPA, nilisoma PGO, nikasoma masuala ya TEA haya. Yaani nilisoma kila kitu. Na mpaka hii leo hii ninavyozungumza hapa kichwani kwangu, Criminal Procedure Act, yani kile kitabu cha mwongozo wa mwenendo wa makosa ya jinai kipo kichwani. PGO namaanisha Police General Order, kitabu cha mwongozo wa polisi nacho kichwani, ambacho kinamtaka polisi nini afanye kuanzia ukamataji mpaka kufikisha katika mahakama. Leo hii ukiniuliza katiba inasema nini kuhusiana na sheria, labda vifungu vyake vyote ninavyo kichwani. Mfano haki inayotolewa kwa wakati, ibara ya 107 A. Umeona bwana, yani vitu vyote lakini nimevijua kupitia huko. Kwa hiyo kuna kipindi naweza nikajilaumu sana kwa nini nilienda jela, kwa sababu ni sehemu ambayo mtu unakosa uhuru. Ukipita barabarani unaenda mahakamani, hata muuza kahawa natamani angekuwa wewe, au mwokota makopo yule unamuonea wivu, yani nasema da, ingekuwa mimi ndio nakota yale makopo. Lakini kwamba achana na kitu ambacho kinaitwa uhuru, hata uwe na nini, lakini uhuru bwana ndio kila kitu. Kwa hiyo yani uhuru yani utabaki kuwa uhuru tu, kwa sababu kama hapa ndugu mwandishi, unaona jinsi tulivyokaa, hata kama unaweza kuwa na njaa, lakini una uhuru wa kutoka hapa kwenda pale, ukatafuta hichi ukatafuta hichi, kuliko kukaa sehemu moja. Vile ni vitu ambavyo ndio ambavyo vilikuwa vinaniharibu mimi kisaikolojia. Kwa hiyo nikawa naamini mkombozi wangu mimi ni sheria, na kuna kifungu nimekitaja hapo cha katiba ibara ya 107 kidogo A cha pili B ambacho kinasisitiza sana sheria ni ile inatakiwa ifuatwe na haki ipatikane kwa wakati, na haki inayocheleweshwa ni sawasawa na kunyimwa haki. Hilo neno nilimtamkia mimi mheshimiwa wangu. Mheshimiwa akaniuliza, wewe ni mwanasheria? Nikamwambia hapana mheshimiwa, mimi sio mwanasheria, ila nimejipa fursa ya kusoma sheria. Akaniambia sawa, basi kama utakuwa na shida ndogo ndogo utakuwa unaniambia mimi, aidha madaftari, kalamu, nitakusapoti kwa sababu ni mtu ambaye ukiingia ndani ya mahakama yangu, kwa mtu ambaye hajakujua anaweza kajua hapa tupo na mwanasheria. Nikupongeze kwa kutenga muda wako, kwa sababu vijana wengi sana wanakuja mbele ya mahakama hawajaonyesha kubadilika, wala hawajaonyesha kujifunza juu ya huko walipokuwepo. Nikamwambia mheshimiwa, mimi nimeamua kujifunza kupitia hichi. Kweli ni mkosaji, nimeikosea jamii, lakini huku naona ndo nafasi ya kujifunza mimi, na naweza pia nikabadilika nikawa mtu mwingine tofauti mheshimiwa, na kuahidi hilo. Akaniambia sawa. Basi kama mheshimiwa sometime ananipa 20,000, ananipa 10,000, sina sabuni ananipa, nikimwambia mheshimiwa labda sina mafuta ananipa. Alikuwa ni mheshimiwa jinsia ya kiume, alikuwa na moyo mzuri sana, kwa sababu mimi ndugu alishakata kabisa, yani hawaji.
Washakuja mpaka wamekata tamaa, hiyo inaenda sijui ni mwaka wa pili. Umeona bwana, kwa hiyo nikawa naenda mahakamani, narudi, naenda, wanakuja mashahidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika kujifunza kwangu kule, huwezi amini, nilikuwa nasimama kwenye sheria na naongea vitu ambavyo vinaendana na sheria. Na Mungu pia naona alikuwa anipambania, japo kesi zote naweza kusema zilikuwa ni za kweli, lakini hawa walalamikaji kuto kuijua sheria basi walifanya mimi nikawabwaga mbali sana. Lakini ukweli kesi zilikuwa ni za kweli, lakini kuto kuijua sheria kwa wale wanaonishtaki ikawa yani kama vile wamemshtaki Kibatala, naweza nikasema hivyo. Yaani ukija mimi ni sheria kwenda mbele. Na mahakamani kuna majibu matatu: kukaa kimya, ndio na sijui. Labda nikupe mfano tu. Kuna shahidi mmoja ambaye alikuja kunishtaki katika maelezo ya mwanzo ya kituo cha polisi, yeye alisema kwamba ana umri wa miaka 25 kwa mujibu wa mwaka aliozaliwa. Ila siku alikuja kutoa kitambulisho, nilimuomba kitambulisho cha kazi husika ambayo anafanya na akakitoa kwa bahati nzuri. Kitambulisho kile akatoa na kitambulisho cha kupiga kura, kinaonyesha yeye amezaliwa mwaka mmoja nyuma kabla ile miaka aliyoitaja. Yaani kwa mfano mtu aseme nimezaliwa mwaka 1990, alafu kule kwenye maelezo yake aliyotoa polisi amezaliwa mwaka 1991. Kwa hiyo sheria bwana iko hivi, unaweza rangi tu ya nguo ikamfanya mtu akaachiwa huru. Kwamba wewe unaweza kusema kwamba nilomuona alikuja na boxer nyekundu, alafu akaja shahidi namba 2 akasema nilimuona amekuja na boxer kama nyekundu hivi, tayari mahakama inaweka huyu wa pili hana uhakika. Akaja mtu wa tatu akasema nimemuona na pikipiki tu kaingia pale. Sasa alofanya tukio yupi? Alokuja na pikipiki au alokuja na boxer kama nyekundu au alokuja na boxer nyekundu? Kwa hiyo mahakama inasimamia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukivikosea tu mtu anaweza akaachiwa. Kwa hiyo na hata mimi yani walikuwa kuna vitu vidogo vidogo wenyewe watu wa kule gerezani tulikuwa tunaita ni matobo, kwamba unamsikiliza mtu alafu una noti katika diary yako kwamba hapa unaangalia tobo langu liko wapi. Kwa hiyo mimi nasimamia kwenye lile lile tobo husika. Kwa hiyo mimi nilisimamia kwenye lile tobo la miaka, huwezi amini ndugu mtangazaji. Nilimuuliza swali, ndugu shahidi, pasina shaka mimi nilikuwa mbele ya mahakama ndo ninatuhumiwa kufanya tukio hili. Akasema ndio. Hebu niambie mahakama, wewe ulifanyia tukio na umri gani? Oh, mimi nimezaliwa mwaka 1991. Nikamwambia 91. Hapa nina maelezo ya mtu ambaye ametoa maelezo katika kituo cha polisi. Huyu amezaliwa mwaka 1990. Hebu ielezee mahakama, huyu ni nani? Jibu lake yeye kwa haraka haraka kwa upeo wake akajibu, hayo maelezo ni ya kwangu mimi, huyo ni mimi. Nikamwambia nakiomba hicho kitambulisho chako. Akanipa. Nikamwambia hapa kwa mujibu wa jina lako unaitwa fulani fulani, umezaliwa mwaka 1991. Hebu sasa ifafanulie mahakama, huyu mwenye kitambulisho na huyu mwenye maelezo, wewe ni yupi katika hawa wawili? Baadaye akasema mimi ni huyu mwenye kitambulisho, kitambulisho cha kwangu. Nikamwambia kwa hiyo haya maelezo si ya kwako. Oh, maelezo ni ya kwangu. Wewe umezaliwa mwaka gani? Oh, nimezaliwa mwaka 1991. Na huyu mwenye maelezo mwaka 1990 ni nani? Ah, hapo itakuwa tu walikosea. Nikamwambia basi mheshimiwa, pasina shaka hii karatasi nzima imekosewa hii. Mimi sina shtaka kama hili mheshimiwa, sijatenda kosa hili mheshimiwa. Naomba mahakama yako iliangalie hili. Watu walicheka sana mahakamani, wakasema yaani mtu ameng'ang'aniwa sehemu ndogo sana tu, na alichoharibu yeye kusema kwamba hiyo karatasi imekosewa kuandika. Sasa imekosewa vipi? Kwa sababu nini, jarada kabla ya kwenda mahakamani lazima ipitie kwa mwanasheria mkuu, ikaguliwe. Mwanasheria mkuu yeye ndio atatoa kwamba hii kesi ni ya jinai au ni ya nini, mpaka inafika mahakamani. Kwa hiyo huko kote kwenye mizizi iliyopita mpaka imefika mahakamani, kesi hii imekosewa. Huwezi amini hilo, mimi nilikuwa tobo kwangu. Na lakini vitu hivyo vyote bado najifunza huko huko ambapo nimejifunza kwenye masuala ya sheria. Basi ndio hivyo, niliendelea kukaa mahabusu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baadhi ya kesi nikaanza kuzipunguza punguza, nikabaki na kesi moja ambayo kidogo ndio ilikuwa ni ngumu. Mashahidi pia wakawa wanakuja, unaona bwana, wamekuja mashahidi. Na kesi moja Niliachiwa kwa mujibu wa kifungu 222 na 226 ambacho kimefanyiwa marekebisho mwaka 2011 namba 3 19B na S, ambacho kinamtaka mshtakiwa kama upande wa mashtaka haujakidhi vigezo, basi mshtakiwa aachiwe huru na wamshtaki tena kufungua kesi ndani ya siku 30, watume maombi ndani ya mahakama. Kwa hiyo kesi ndio ambayo ilikuwa inanisumbua, yaani naachiwa 225, kile kifungu cha 225 ambacho ni kifungu kidogo ambacho polisi pia wanakuwa na uhuru wa kukamata, nakamatwa narudishwa tena, nakamatwa narudishwa tena, nakamatwa. Yani hiyo ndio ilinisumbua sana, lakini katika kunisumbua kule pia ilikuwa ni moja katika kujifunza kwangu. Umeona, nilijifunza na sometimes nikiwa nakaa naweweseka, nakumbuka watu ambao wamepoteza maisha, marafiki zangu, umeona bwana, wengine wamekufa na waona, lakini nafsini tayari nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba mimi hichi kitu siku moja nitakuja kushare na mtu ambaye yupo tayari kwenye kujifunza, mtu ambaye yupo tayari kwenye kujifunza kama mimi. Kwa hiyo napenda kuieleza jamii kwamba mimi nilikuwa mtuhumiwa, nikajipambania mwenyewe ambapo nilikuwa sina mwanasheria. Mpaka leo hii niko na ndugu mtangazaji amekuja kunitembea nyumbani kwangu na kuona mazingira yangu jinsi yalivyo. Na nilienda na nilipata bahati ya kwenda polisi kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam ambapo ni Central. Nikaonana na mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam, nilimfuata mwenyewe baada ya kuachiwa. Na yani kwanza kabla ya kufika huko, siku ambayo naambiwa nijitetee mahakamani, kesi yangu ilifika katika ruling. Ruling inamaanisha ni kama kuchuja baadhi ya vitu ambavyo mmevizungumza wewe na walokushtaki. Mimi nilipata bahati ya kutumia citation, namaanisha mifano ya mahakama kuu ya watu ambao walikuwa na kesi kama zangu na sababu ambazo ziliwafanya waachiwe. Nikazitumia zile sababu kwa sababu ziliendana na kesi yangu, na nashukuru Mungu, mheshimiwa alinisikiliza. Kwa mfano, nilitumia citation moja ya mtu ambaye anaitwa Abdulkifli Awazi Abdalla, citation ambayo inasema toa ushahidi pasina kuwa na shaka lolote wala tofauti za rangi na wala kusuasua. Kwa sababu hiyo kesi ya Dhulkifli Awazi yeye ilikuwa inamkabili ni watu ambao walichoma moto nyumba huko Longido na ilileta maafa makubwa. Sasa mashahidi katika kuja kutoa ushahidi wao walisema, wa kwanza alisema nilimuona kuna mtu kapita na kidumu ambacho alidhani ni mafuta kwenda kuchoma nyumba moto. Wa pili yeye alisema mimi niliiona nyumba ikiwa tayari inafuka moshi. Watatu alisema kwamba mimi niliona kundi la watu likielekea katika hiyo nyumba. Kwa hiyo mahakama ilibaki na question, hiyo nyumba ilichomwa na nani? Aliyepita na kidumu cha ambacho kimedhaniwa cha mafuta, au walioanza kuona moshi katika hiyo nyumba, au kundi la watu? Kwa hiyo mahakama ilikosa jibu na Dhulkifli akaachiwa, na ndo kama mimi hapa. Mimi kitu ambacho kilinisaidia, wao walisema kwamba walimuona mtu katika eneo la tukio akiwa amevaa kapelo na shati ya mikono mirefu na jeans aina ya blue. Kwa hiyo mimi niliuliza swali moja tu, katika mahakama hii hapo nje ni wangapi wamevaa kapelo? Jibu likaja ni wengi. Je, katika hao wengi tukiwaleta ndani ya mahakama watakuwa wanahusika na hilo tukio? Jibu likaja hapana. Na je, suruali za blue zinavaliwa na watu wangapi? Jibu likaja ni wengi. Je, mahakama ikiamuru walete watu watatu ambao wamevaa suruali za blue hapa ndani ya mahakama watakuwa wanahusika na hilo tukio pamoja na mimi? Jibu likaja hapana. Kwa hiyo bado ushahidi wao ulikuwa ni wa mashaka, japo kesi ilikuwa ni ya kweli. Nikapangiwa siku ya tarehe ya judgment ambayo ndugu mwandishi, judgment isikie tu mtu kaambiwa judgment. Judgment huwezi kupata usingizi, naweza kusema unaweza kafika hata mwezi ulali, kwa sababu pale inakuwa mguu ni ukonga, mguu nje. Basi mimi siku ya tarehe ya judgment nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu, huwezi amini, msikitini nilikuwa naingia, kanisani naingia, kwa sababu gerezani kuna kanisa, kuna msikiti. Mimi nashirikiana na watu wa maombi wa madhehebu yote. Yaani ilikuwa kipindi hadi wa Ethiopia dini yao mimi nilikuwa sijui, nikiona tu anaomba Mungu, mradi na mimi naitikia amen na mimi naitika. Umeona?
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akawa anasikia vilio vyetu baadhi ya watu, mpaka siku ya judgment imepangwa. Siku ya kwanza naenda nikaambiwa judgment haijaundwa, ikabidi nirudi tena gerezani. Nikarudi nikakaa wiki 2, nikarudi tena nikaambiwa judgment haijaundwa, nikarudi. Nakumbuka siku ambayo judgment yangu sasa imeiva, naweza nikasema hivyo, yule mheshimiwa ambaye alikuwa ananisaidia mimi sabuni alikuja, kwa sababu kabla ya kuitwa mahakamani mnakaa mahabusu, kuna sehemu imejengwa. Akaniambia, Edi, wewe ni mwizi. Nikikutazama kutokana na uzoefu wangu wa kazi, wewe ni mwizi, ila haufanani na kuwa mwizi. Ikitokea nimekuachia au nimekufunga, na ushauri wajue vyote viwili, naanza na kukuachia. Ikitokea nimekuachia, basi naomba ukawe mtu mwingine wa tofauti, na nakupa mawasiliano yangu haya hapa, utanitafuta. Ikitokea nimekufunga, kuna rufaa, unaweza kukata rufaa, ila naomba pia unikumbuke kwa ushauri ambao nakupa. Naomba ukawe mtu mwema, yani jinsi ulivyo, sura yako, muonekano wako, wewe ni mtu mmoja wa tofauti kabisa. Nikamwambia mheshimiwa, nimekusikia. Wakati naendelea kuongea na mheshimiwa, ghafla nikamuona mmoja wa ndugu yangu, mara nikamuona wa pili, mara nikamuona mke yule ambaye nilimuoa kwa ndoa mahakamani na mtoto wangu. Huwezi amini, machozi yalianza kunitoka hata pasipo kujua yametokea na wapi, kwa sababu ni mtu ambaye mke wangu alinitelekeza kabisa gerezani, hakuweza kuja tena. Lakini nikasema nikumbuke la yule nyapala mara ya kwanza aliniambia mambo ya nje yaache nje, waza la ndani. Kwa hiyo mimi nikaelekeza akili yangu katika judgment yangu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimevaa kanzu. Nimeitwa, mheshimiwa akaniuliza swali moja tu. Unataka judgment yako niisome kiufupi au kwa urefu zaidi? Nikamwambia mheshimiwa, kwa kupitia mahakama yako naomba unifafanulie kiufupi ni vipi na kiurefu ni vipi. Akaniambia sawa, ni haki yako. Kiufupi nakwambia tu, shtaka limekutia hatiani, utaenda jela miaka 120 kutokana na kesi zako. Hiyo ndio kiufupi. Na kiurefu nitaanza tarehe ya mwanzo unaletwa mahakamani kwamba ndugu fulani fulani mnamo tarehe fulani fulani sehemu fulani ulifanya tukio hivi na hivi na hivi, na alikuja shahidi fulani fulani fulani, ushahidi huu na huu na huu, mpaka leo hii mahakama imekutia hatiani, hivyo utatumikia kifungo fulani kwa mujibu wa sheria namba ngapi na mwongozo wa mahakama na kama sheria inavyotaka. Nikamwambia basi mheshimiwa, mimi naomba tu unisomee kiufupi kwa sababu hapa sipo sawa, na kwanza kabla ya kunisomea hiyo hukumu naomba niende msalani mheshimiwa. Kweli akanichukua askari magereza nikapelekwa msalani. Haja zenyewe huwezi amini zote mbili zikawa hazitoki. Ni uoga, yani nilikuwa nimejaa na uoga ambao sasa naona natoka ile sayari ya jela hii naenda jela yenyewe, kwa sababu kule Ukonga ndio jela yenyewe. Basi nikawaza sasa naenda kuanza maisha mapya kama ikitokea nimefungwa, ambapo ile sasa ndio jela ambayo ya mtu ambaye kahukumiwa kuanzia miaka 15, 20, 30 hadi maisha, ambayo ni Ukonga. Kwa sababu Segerea ni jela ambayo mnakaa wafungwa na mahabusu ambao wenye miaka kuanzia labda 9, 5, na nyinyi mahabusu ambao bado shtaka halijawatia hatiani. Nikawa nalia sana nilipomuona mzazi mwenzangu ambaye ni mke wangu, nikawaza mambo kibao. Kabla ya kusomewa ile hukumu, ndugu mwandishi, nilimuomba kwanza mheshimiwa, naomba nisaidie karatasi na peni. Akanisaidia karatasi na peni, kwa sababu yule bibi alikuwa kaja pale tayari ana tumbo ambalo ni kubwa, ni mjamzito. Sasa hebu jiulize, sipo ndani ya miaka 4, hiyo mimba nimempa saa ngapi? Nikaandika talaka. Mheshimiwa aliniuliza unaandika nini? Nikaambia yule alisimama pale ni mke wangu wa ndoa, naomba nimpatie talaka. Ikitokea hata kama nimeachiwa sio mke wangu, na hata kama nimefungwa sio mke wangu. Kweli nikaandika. Yani hilo jambo kiukweli, ndugu mwandishi, lilizua sana taharuki pale mahakamani, na sababu mahakama hakuna kunong'ona, Ni sehemu ambayo inatakiwa uongee, kila mtu ajue nini kinachoendelea. Nikaambia tu mheshimiwa, kwa mujibu wa dini yangu mimi naomba nimwache mke wangu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini moyoni ndo najua nini ambacho kinaniuma zaidi. Kweli niliandika talaka kwa mujibu wa dini yangu na mwongozo wa dini, nikampatia. Na wakati nampatia yeye hakujua nini nadhani kimeandikwa pale kwa haraka haraka, sababu alikuwa amesimama kwa nje. Nikamwomba tu askari magereza Naomba mpe hii barua yule, kwa sababu sometimes tunaombaga barua mtu kama una ndugu unampa, akajua ni barua tu ya kawaida. Akaenda akampatia mheshimiwa, akanambia basi niko tayari kwa kukusomea hukumu yako. Na kilichokuwa kinanitia uoga, kwa sababu mtu alioitwa mbele yangu yeye alikuwa na kesi ya madawa, alifungwa miaka 20 na faini juu. Mimi ndo nikaitwa tena kufuatia, nikasema huyu jamaa nimeenda naye. Basi mheshimiwa akasoma vipengele vya sheria, mwenendo wa makosa ya jinai, miongozo yake inasemaje kutokana na kosa langu mimi. Ghafla bin Vupo akanambia, mshtakiwa upo huru. Huwezi amini, nilisimama hivi kwanza nilikuwa sioni yani mule ndani, ghafla niliona giza katika macho yangu. Mheshimiwa akaniuliza, unasubiri nini? Yani kaile nasubiri nini, naisikia kwa mbali, yani nimesikia giza, yani sioni kabisa kwa mule ndani. Yani nilikosa nguvu ambao wazungu wanasema ni kama shock fulani imenishika. Nikahisi mtu ananipiga begani ambaye ni askari magereza, ananiambia Edi, umeachiwa. Kwa sababu sheria ukiachiwa sio kwamba uondoke pale kwa pale, hapana. Ni lazima uende kwenye kitabu cha magereza usaini, kwa hiyo wanakurudisha tena lock up kwa muda. Nikarudishwa lock up. Nikawa ni mtu ambaye kama nimeshikwa na mshangao mpaka wale watu ambao nimeenda nao kwa siku ya tarehe ile mahakamani wananiuliza, Edi, umekumbwa na nini? Naambia naona kama nimesikia nimeachiwa hivi, lakini sina uhakika kwa sababu nimesikia yani kwa mbali, ila naona magereza kani. Akaniambia hamna, basi utakuwa umeachiwa. Kama nimeachiwa ngoja tuone mpaka pale basi la magereza litakapoondoka, kwa sababu sitostahili tena mimi kupanda katika hilo gari. Kweli magereza wanakuja, akaniambia umeachiwa, saini hapo kule na nini ulichokiacha? Nikamwambia kule mimi niliacha, nakumbuka nilipelekwa na kama shilingi 22,000 hivi. Wakaniambia ni haki yako, unatakiwa ukaichukue. Nikamwambia tu niliacha na line yangu ya simu. Wakaniambia pia ni haki yako, unatakiwa ukaichukue. Ila nikamwambia japo ni haki yangu, lakini sitopanda hilo basi, mimi nitakuja mwenyewe kwa nauli yangu ambao yani mwili wangu hautaki tena kupanda hilo basi. Basi wakaniambia vile vitu unavyovikuta kule ni haki yako, kwa sababu ukiingia pale unaandikisha ulichokuwa nacho, hata hiyo miaka mingapi ukitoka, labda wewe mwenyewe usamehe. Wale watu si watu wa kudhulumu wala ni nini, unavikuta unapewa, na wenyewe watakupa muongozo, watakusii sana pale, bwana umetoka, tumeishi na wewe hivi na hivi, basi naomba ukabadilike, hatuna ubaya na wewe, lakini ni principle tu za kazi zetu na muongozo wetu. Kwa hiyo na pale na sheria zao, ukiingia pia unatakiwa uandikishe urithi, kwa sababu kule kuna kufa, unaandika bwana, mimi naitwa fulani fulani, mrithi wangu labda atakuwa babangu au atakuwa kakaangu, kwa chochote ambacho kitatokea. Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea wewe gerezani, unaweza kutoka maiti, unaweza kutoka mzima, basi tayari pale kuna mrithi wako na dokumenti za mrithi wako zipo, na jinsi ya kumfuatilia yeye kuanzia serikali za mtaa, mjumbe, anwani, namba za simu. Yaani kwa kifupi hapo kamili huwa hawabahatishi. Kwa hiyo hata mimi pia niliandika urithi, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Haiti bahati mbaya, yani bahati nzuri nimetoka nikiwa mzima, nilifuata hela yangu nikapewa shilingi 21,000 yangu kama ilivyo, japo imekaa miaka 4. Nikapewa, niliacha na chip yangu ya mtandao ambayo siwezi kuutaja pia kwa sababu ni mambo ya biashara. Nikapewa chip yangu japo ilikuwa haifanyi kazi, na kurudi uraiani na kuanza maisha yangu mapya. Na haya maisha mapya ambayo niliyoyakuta, yani da. So, nilivyoachiwa nikakuta vingi vigeni kwa sababu nimekaa muda mwingi, lakini tayari nafsi yangu ilikuwa nilishaanza kutubu toka nikakule kwamba mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu niwe mtu tofauti, niishi kama watu wengine kwa riziki ambazo za halali. Sijataka kuwaza kwamba nilipoteza gari, sijataka kuwaza kwamba nilipoteza mke, sijataka kuwaza kwamba nilipoteza nini, kwa sababu hata huyo ambaye anafanya maisha na mke wangu ni mtu ambaye wa karibu, ni rafiki yangu. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa anaogopa, akajua kabisa huyu mtu katoka, kitakachonikuta mimi sio cha nchi hii. Lakini kweli nishakutana naye akawa ni mtu wa kunikimbia, anabadilisha njia, na najua kabisa da, huyu mtu sio mtu mzuri. Lakini kuna siku mimi tu mwenyewe nilimtolea uvivu, nikamuita fulani, njoo sikiza nikwambie bwana, mimi matatizo nayajua, nishamkuta mtu amekaa jela, akamsukuma mtu tu kwa bahati mbaya, akajigonga, kaanguka, kafa. Anakwambia na miaka 10 nje haijui. Nishamkuta mtu kampiga mtu kibao tu, mtu kumbe na maradhi yake kafa. Kwa hiyo mimi sitaki tena matatizo. Mimi nimekusamehe, kikubwa tunaomba umpende mwanangu, Kama utakavyompenda mwanao ambaye umezaa na mzazi mwenzangu, wapende wote ni watoto zako. Mimi nitaanza maisha yangu mapya na Mungu atanijalia. Kweli nikaanza process za kwenda kwa ZTO Central kule makao makuu, nikaenda kutubu na kuomba msamaha na kumwambia mimi ni mtu tofauti, na pia na kipaji cha udereva. Mimi ni dereva mzuri, yani mzuri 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 mzuri, nishasafiri mikoa mbalimbali. Akanambia basi mimi kama umenihakikishia hilo, nitaomba wewe unakuja kuripoti, na pia nitakupa muongozo wa upate leseni kubwa ambayo mimi pia nitalisimamia hilo, ili uendelee na shughuli zako zingine za kijamii. Na kweli mpaka sasa hivi mimi nina license kubwa kuanzia C1, naendesha hizi Coaster, Fuso, gari ndogo. Umeona, lakini changamoto sasa ikaja kwa jamii kwamba bado hawaja appreciate kwamba mimi ni mtu mpya, umeona bwana. Lakini moyoni mwenyewe najijua mimi ni nani. Umeona, ikafika stage kwamba nikawa naenda nyumba za ibada kama huku sijui kwa Richard Mwacha, nimeenda baadhi ya makanisa, nimeenda misikitini. Umeona, nikaenda kwa jamaa yangu mmoja ambaye anaitwa Sumali, huyu alikuwa msanii naye alinisaidia masuala ya kisomo, akanisomea sana kwa sababu sasa hivi ni ustazi, yuko Masjid Idris pale Kariakoo. Umeona, Sumali kwa sababu naye amerudi kwa Mungu, aliachana na masuala ya muziki. Nilipata nafasi ya kuongea naye, nikamwambia hivi, wewe ulikuwa na ujasiri gani kuacha masuala ya muziki yalikuwa ulikuwa unapata magari, unapata wanawake wazuri, unaishi vizuri? Kwa hiyo alinipa njia ambazo yeye pia zimemfanya awe jasiri. Nikaona kama huyu tu aliamua kutubu, mimi ni nani? Umeona bwana, amesamehe vitu kibao. Kwa hiyo na mimi nikaamua kusamehe kila kitu, nikaanza maisha mapya mpaka sasa hivi ninavyoniona, ndugu mtangazaji, hapo unapoona nimepanga, umeona nimepanga, lakini bado nina changamoto zangu nyingine kutokana na kwamba jamii bado haija appreciate hilo. Yaani pia kikubwa ambacho nakiomba kwanza, jamii niamini kwamba mimi ni mtu mwingine, pia hata ndugu walionizunguka na hata ambao wale hawanifahamu ila tu wamesikia kupitia simulizi hii, basi wa appreciate kwamba mimi sasa hivi ni Eddy mwingine na nimemweka Mungu mbele, kwa sababu katika maisha bila kukosea bado hujakamilika binadamu, inategemea na kosa lipi pia. Na misamaha pia tumeumbiwa sisi binadamu. Wapo watu wana makosa makubwa tu, lakini nafika stage wanamuomba Mungu samehe madhambi yao, basi na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi bado sijawa sawa, ndugu mwandishi, kama hapa mwenyewe umekuja umenitembelea, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mmekula viapo na kazi zenu. Kazi za media naweza nikasema sawa sawa ni kama kazi za taasisi za majeshi, umeona bwana. Ni watu ambao unaamini kitu kutokana na jinsi ulivyojiaminisha wewe mwenyewe na principles za kazi zako. Kwa hiyo kama hivi unavyoona hapa, nilipata bahati tu ya kupanga room, nimepanga room na nimeweka hicho kimkeka hapo na kimtu nalala chini, umeona. Japo mbavu zinauma, lakini napenda niwe huru. Sitaki kumdhulumu mtu, sitaki nimkwaze mtu, sitaki kuiba cha mtu. Umeona, na kwa sababu mimi ni kijana ambaye nina nguvu, natembea na leseni yangu kubwa tu mfukoni ambayo ni ya kihalali, natambulika TRA na mpaka polisi pia natambulika. Namwomba Mungu kama itatokea support yoyote, aidha nipate ajira, umeona, kwa sababu mimi nina nguvu, sina maradhi yoyote. Na uzuri gerezani bwana, hapaongopi, ukiingia unapimwa maradhi yote, utaambiwa wewe ugonjwa fulani kaa kule, wewe una hichi kaa kule. Mimi namshukuru Mungu nilikuwa mzima, maana kule utapima hata kwa marungu, kwa sababu hutakiwi kushare vitu na watu wengine ambao wana maradhi yao, siwezi kuyafafanua yote. Kwa hiyo mimi ni mzima wa afya na pia yani mwana mazoezi, ni kijana, naweza nikafanya kazi yoyote ya udereva hata kama inashabiana na nguvu, naweza nikafanya, ili mradi tu niendeshe maisha yangu. Kama mke, Mungu atajali, nitakuja nitampata mke mwema tu, na yeye nitamuelezea uhalisia wangu na asinihukumu kwa kitu ambacho nilichopitia, bali tuangalie ukurasa mpya nini ninafanya. Kwa hiyo bwana, ndugu mwandishi, kutokana na hali yangu ambayo umeiona, cha kwanza kabisa naomba Mungu ajalie nipate ajira, kwa sababu ajira ndio itanifanya ni control mambo yangu, nifanye kitu ambacho kitaniendesha maisha yangu. Na pia kwa yeyote ambaye labda atakuwa ameguswa na ameelewa kwa hicho nilichokisimulia katika kujifunza, anisapoti kwa chochote kile. Aidha mtu anaweza kanishika mkono labda akanambia bwana twende godoro ili hapa, chukua godoro. Mwingine akanambia bwana labda kitanda hichi, umeona.
Kuongozana na mimi hata labda dukani ukanichukulia chochote ambacho nahisi hichi kinafaa katika mahitaji ya mimi kuendesha maisha yangu, kwa sababu hata hii simu ambayo unaona natumia, ndugu mwandishi, alininunulia ustadhi ule Sumali, huyu huyu aloimba Hakunaga, yeye ndio alininunulia hii simu na alinifanyia dua nyingi tu, kwa sababu yeye nilimfuata kama kutaka kujua kitu gani kilimfanya yeye aachane na mziki alikuwa na maslahi nao na mpaka sasa hivi kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeona pia nipite katika njia kama zake, kwa sababu kama yeye ameweza basi na mimi naweza. Kwa hiyo mimi sasa hivi naomba jamii irudie tena iniamini mimi ni Edi mpya, japo itachukua muda sana hata kwa watu walionizunguka wanaonifahamu, lakini katika nafsi yangu mimi ndo najijua. Sasa hivi nimepanga, nimelipia sehemu chumba miezi kadhaa, nafanya maisha yangu, kwa sababu ukiondoa simu kuninunulia Somali au Ostaz Ismaili, nilikuwa na namba za mheshimiwa yule ambaye alinisii sana. Kwa nilipopata simu nilimtafuta, japo yeye amehamishwa sasa hivi kikazi, yupo mkoani Arusha huko Karatu. Huwezi amini, yeye ndo amenisupport. Nimelipa hapa unapoona naishi sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikatoka tu kama hivi kama kijana naenda najichanganya changanya, unapata 1000, 2000, lakini ndo nakuwa nakidhi tumbo, inakuwa bado sija settle kupanga mambo yangu kuwa sawa. Kwa hiyo yoyote alojaliwa ataweza kunisupport kwa chochote kile. Naweza nikataja mawasiliano yangu ya simu moja kwa moja, kwa sababu na imani tayari, kwa sababu hata taarifa ziko kwa ZCO Central, sina baya lolote lile. Kwa hiyo kikubwa tu niombe mtu asinitafute kwa mabaya, kwa sababu upande fulani naweza kaja kumgharimu yeye, kwa sababu mimi tayari taarifa zangu za kutubu zishafika mpaka kanda ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ndugu mwandishi, mimi nawasisitizia ndugu wasikilizaji, tupo katika kujifunza. Nitataja mawasiliano yangu, ila usinitafute kwa ubaya na usinitafute kwa mabaya yatakayonifanya nirudi nilikotokea. Sitarajii hilo, na tutafutane tu kwa wema. Kama kuna mawazo ya kushauriana, sisi vijana tuambiane, bwana, kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii, natakiwa ufanye hivi. Na pia namshauri kijana ambaye anapitia mambo ambayo alikuwa anayafanya mimi ambayo sio sahihi katika jamii, basi aachane nayo, kwa sababu kwanza serikali yenyewe hii ya mama iko vizuri, yani zaidi unavyofikiria wewe. Umeona, kuanzia ile ya mzee Magufuli, yani John Pombe Magufuli mpaka huyo alimwachia, iko vizuri. Sasa hivi usikii mambo ya kijingajinga, yani kwamba sijui uhalifu sehemu fulani, uhalifu sehemu fulani, na wakikutaka dakika 0 tu unapatikana. Kwa hiyo naomba nibadilike, na nishabadilika. Mimi ni mtu mwema, naomba jamii iniamini na naomba niwatajie mawasiliano yangu kama kuna yoyote ambaye anaweza kanitafuta kwa kunisapoti. Mawasiliano yangu ni 0696 86 7121. Labda nirudie kwa msisitizo, 0696 86 7121. Nitafute kwa wema tu, na hata kama utahitaji msaada wa vitu vya sheria kutaka kuvifahamu na nini, maana mimi sasa hivi muda wangu mwingi ni kusoma tu sheria nyumbani na vitabu hivi, Tanzania Law Report, sijui SPA, PGO, mambo ya TEA yote nasoma. Yani nikiona sasa hivi nina muda wa kukaa nasoma, sababu bado sijaanza kuwa busy hivyo, kwa tunaweza tukashauriana. Kwa hiyo kwa namba hiyo, labda kama kuna mtu yoyote ambaye anahitaji kunisapoti, jina litakuja Nurudini Rashidi. Nurudini Rashidi ndo usajili ambao umesajiliwa hiyo namba, na ni ya mtandao wa Airtel. Na najua hiki ni chombo cha media kinasikika mbali sana na watu tofauti tofauti, wengine wako nje ya Tanzania, ila tu kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi natumia simu ndogo tu ya kawaida ambayo haina connection yoyote ya mitandao ya kijamii, either WhatsApp na vitu vingine. Kwa hiyo wanaweza pia wakamcheki ndugu mwandishi Brother Mkoi kwa uwakilishi wa EFM, yeye atajua jinsi gani ya kuconnect na mimi tukawa na mawasiliano.
Okay, haya, asante sana brother, pole.
Asante brother, ni mapito tu katika kujifunza.
Shukrani sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, Binadamu ni mapambo ya dunia, masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi